Mtazamaji, ningependa kukutia moyo kwamba katika maisha haya ambayo tunaishi, usiwahi kujidharau. Usiwahi kata tamaa kwa kazi yoyote ambayo unafanya, iwe kazi kubwa au kazi ndogo. Hebu nikupatie mfano. Chukulia mfano wa mshonaji wa viatu. Wakati ambapo labda kwa njia moja au nyingine ulikuwa unatembea na kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri kiatu chako kikaweza kuraruka na kikaharibika. Hebu uchukulia mfano kama mshonaji wa viatu asingekuwepo, kiatu hicho ungekipeleka wapi? Manake wewe binafsi hujui kukitengeneza. Nani angekutengenezea kiatu hicho? Huenda wewe ungeamua kukitupa kiatu hicho, manake hakiwezi tena kukusaidia wewe. Basi kwa sababu mshonaji wa viatu yupo, utaweza kuamua kupeleka kiatu hicho ili hatimaye aweze kukiunda na wewe tena kukivaa. Na kama kusingekuwa na mshonaji wa viatu, basi kiatu hicho ungeweza kukitupa, lakini kwa sababu yupo, umekiunda na umekitumia tena. Mheshimu sana mtu yeyote ambaye anafanya kazi yake, manake kama asingekuwepo, basi hata wewe katika maisha yako ungepitia hali ngumu sana. Shukuru sana, manake watu kama hao wapo na roho zao ni nzuri, manake wanafanya kazi hiyo kwa sababu wanaipenda. Si wote wanaweza fanya kazi hiyo. Mimi ni Charles Wanjala na haya ni makala ya Malimwengu.